Kuna mchezo wa ujao ambao watacheza hapa nchini Tanzania. Matokeo yanaweza yasikuumize kichwa. Young Africans anaweza kupata matokeo yoyote, lakini cha msingi ni kwenye kufuzu. Sasa tukiwaleta kwenye majumuisho ya mechi mbili baada ya kucheza mechi mbili, nafasi yangu inakwenda sana kwa Marumo, na nitawapongeza Young Africans kama watani prove wrong kwa tafsiri ya kwamba nimewapeleka Marumo kwenye fainali, alafu ikitokea Young Africans ndo kaenda fainali, nitawapongeza pia. Sita withdraw kauli yangu, ila nitawapongeza Young Africans kwa kupambana kuingia hatua hiyo. Lakini kwangu mimi baada ya michezo yote miwili nawapeleka Marumo kwenye hatua fainali.
Wengi tunafahamu kuhusiana na kombe la shirikisho ambalo Yanga wanashiriki, lakini wakiwa katika hatua ya nusu fainali. Hatua ambayo kama Yanga atafanya vizuri basi watakuwa wanaelekea hatua ya fainali. Na hapa niko na kocha Lukinja Tigana kuweza kuzungumza naye kuelekea katika mchezo dhidi ya Marumo Gallants ambao watafanyika kwenye dimba la Mkapa. Hii ni timu ambayo ina umri mfupi sana kwa maana ya imeanzishwa mwaka 2021, lakini imeenda moja kwa moja kushiriki kwenye mashindano ya shirikisho ambapo Yanga wao wamezaliwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 80 huko imeshapita, na wanakutana katika dimba la Mkapa. Kwa upande wa kocha Lukinja Tigana naye anazungumziaje kuelekea katika mchezo huo? Yanga akiwa nyumbani, Marumo Gallants wamekuwa na matokeo mazuri sana hasa katika maeneo wanapochezea uwanja wao wa nyumbani. Tuanzie hapo, yeye kama kocha Lukinja Tigana anazungumzaje kuhusiana na hii timu ambayo inatoka Afrika ya Kusini?
Yes, cha kwanza na waheshimu sana wapinzani wa Young Africans kwa maana ya Marumo, lakini niseme pia kwamba South Africa wamepiga hatua kwenye mchezo wa mpira wa miguu, wana uwezo wa kiuchumi wa kusajili na kuajiri professionalism mbalimbali au maprofessional mbalimbali kwenye timu zao. Ndo hapa napoanza kuona uhatari wa mchezo huu. Ninaamini kabisa wameandaliwa kiufundi, wanakuja kushindana na Yanga. Hawaji kama wanyonge. Ndio maana nilikuwa najaribu kuangalia body language zao toka wanashuka, wanaonesha wamekuja katika vita.
Na kwa upande wa Yanga sasa, wako katika hatua nusu fainali, wanakutana na timu ambayo nayo inakuja kutengeneza historia, na tunaweza kusema kwamba wameshatengeneza tayari kufika robo, makundi mpaka nusu fainali. Yanga wanatamani kuona nao wanafika kwenye fainali sasa mara baada ya kufika kwenye hatua nusu fainali. Tunaiona wapi Yanga katika mchezo huu?
Yes, kuna mchezo wa ujao ambao watacheza hapa nchini Tanzania. Matokeo yanaweza yasikuumize kichwa. Young Africans anaweza kupata matokeo yoyote, lakini cha msingi ni kwenye kufuzu. Sasa tukiwaleta kwenye majumuisho ya mechi mbili baada ya kucheza mechi mbili, nafasi yangu inakwenda sana kwa Marumo, na nitawapongeza Young Africans kama watani prove wrong kwa tafsiri ya kwamba nimewapeleka Marumo kwenye fainali, alafu ikitokea Young Africans ndo kaenda fainali, nitawapongeza pia. Sita withdraw kauli yangu, ila nitawapongeza Young Africans kwa kupambana kuingia hatua hiyo. Lakini kwangu mimi baada ya michezo yote miwili nawapeleka Marumo kwenye hatua fainali.
Sababu za kuwapeleka Marumo kwenye hatua ya fainali pengine ni kutokana na matokeo, kwa sababu tumeona katika michezo kwenye hatua ya robo fainali ambayo imeipambanua timu hiyo ikiwepo na FC Lupopo, Al-Kaba, lakini pia na Pyramids wameingia kwenye hatua kwenye hatua ya robo fainali ya kwenye makundi, ambapo sasa kuona ushindani kama huo.
Naam. Naam. Pyramids robo finali, yes. Kwenye makundi yao.
Al-Kaba ile ambayo ilitoa Azam, FC Eloi Lupopo, lakini pia kulikuwa na timu nyingine ambao walicheza, ndio wameonekana upande wa nyumbani huwa wanafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Pengine ni kwa sababu ya kufanya vizuri nyumbani kwao ndo sababu ya kusema Yanga anawezekana kana na wakati mgumu.
Hapana, siangalii home advantage tu, naangalia timu inavyocheza. Kwenye hatua ya nusu finali, ya robo finali, concentration yangu ilikuwa kubwa kwenye michezo miwili dhidi ya Pyramids ambao wa kwanza ilikwenda kwa sare ya 1-1. Mwenyeji Pyramids akisawazisha katika dakika 4 za nyongeza baada ya dakika 90 kuwa na Misri.
Hapo nazungumzia Misri sasa.
Walivyokuja huku wakaja kufungwa bao moja. Determination ya team, fighting spirits, technical and tactical walikuwa wako vizuri kuliko timu ya Pyramids ambayo sisi tunaifahamu. Pyramids miaka miwili iliyopita kama si mitatu walikuja kucheza hapa nchini Tanzania dhidi ya Namungo wakashinda bao 3-0 kama una kumbukumbu nzuri.
Ndio.
Nilikuwa sehemu ya organizer wa moja ya taasisi ambao nilikuwa karibu pia na ile timu.
Niliona the way ambavyo wanacheza. Sasa unapokuja kuona Marumo wamewatoa watu ambao wako na tunasema na professionalism kubwa zaidi, uchumi mzuri katika eneo la viongozi, sajili tena. Nakumbuka wakati ule walikuja na wachezaji kutoka nani ambao walikuwa wametoka England kwenye kucheza Premier, si ndivyo? Akina Sobi, Ramadhani Sobi, akina Ali Gabli, walikuwa wametoka kucheza professional kule wakaja kurejea Pyramids.
Ndio.
Nakumbuka kuna yule kipa Shakim Sharif ambaye alikuwa anacheza Norway, alikuwa anacheza Feyenoord ya Uholanzi, alikuwa amekuja kwenye Pyramids.
Uholanzi, yes.
Kwa hiyo nataka kusema Pyramid ni team strong zaidi, lakini Marumo si kwamba kamtoa tu, kampigia mpira mwingi kuanzia nyumbani kwake na kampigia mpira mwingi South Africa, siku anashinda bao moja. Ndio hapo inaponiambia kwamba hawa wamejiandaa kiufundi, wako vizuri zaidi na wachezaji walionao ndani ya kikosi.
Na pengine ni kwa sababu pia hawajapoteza mchezo wote South Africa na wamewapasua. Nakumbuka Eloi Lupopo waliwapiga nyumbani kwao, waliwapiga 2-1 na walivyoenda pale South Africa wakawapiga 3-2.
Yes. South Africa. Naam. Hapo ndo unatakiwa uone ni jinsi gani timu ilivyo bora kiujumla. Alafu mimi kama nilivyosema kwenye fainali nimewapeleka Marumo. Nitaomba interview baada ya fainali kama itakuwa imetimia, na hata isipokuwa imetimia njoo nitakupa sababu kwa nini niliashiria hayo mapema.
Na pengine kwa sababu ya ukubwa wa timu ya Afrika Kusini, ligi yao, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Marumo, Marumo tunaona kabisa kwenye ligi ni wako mkiani kabisa. Sasa ukiwapa nafasi Marumo ni kwamba ligi ya Afrika Kusini pia inakuwa inaweza na thamani kubwa, kwa sababu kama ni level unaweza kusema ni sawa na Ruvu Shooting ambao wanaweza kashuka daraja au Polisi Tanzania.
Relegation zone.
Sasa ukisema hivyo unamaanisha kwa namna gani?
Asante, swali zuri, nimelipenda na kulielewa pia, lakini kukumbushe kwamba ikitokea tembo amedhoofika afya hawezi kurudi kuwa kama sungura. Kuna pahala atastuck, atakomea kwenye labda swala kwa maana ya kimo na bodi kutoka kule alipo kama tembo. Ligi ya South Africa ni kubwa sana na ina uwekezaji na ina professional wengi wa mataifa mbalimbali makubwa. Uzani na uzito ambao unamwelemea Marumo ni kutokana na wengine walivyowekeza. Unaona kuna mchezaji anachukua Brazil, kuna mchezaji anachukua Mexicana, Andrade Marcelo, wale Mamelodi Sundowns, wana mchezaji kama huyu anatoka Mexico, amecheza Arsenal kwenye timu za vijana. Ule ndio uwekezaji. Sasa akija mtu mwenye uwekezaji wa kawaida ana bato nao na anafeli lile bato, lakini akitoka yeye akaenda kwa wale ambao wa level yake, basi yeye kudominate kunakuwa kukubwa sana. Ndio maana Marumo ukimwangalia kwenye domestic league huwezi kumpa heshima yake, lakini ukimwangalia kwenye level ya kimataifa utampa heshima yake kama ambavyo mimi nampa heshima yake.
Tukimwangalia sasa Marumo, kuna mchezaji mmoja anaitwa Ranga.
Naam. Chivariro.
Ni mchezaji ambaye alitoka kwenye timu ndogo ndogo. Vipi unamwonaje? Kwa sababu Mayele ndiye ambaye aliongoza kwenye ufungaji wa magoli kwenye Confederation.
Na ninadhani sasa naoongoza sijui wote wana goli 5-5. Kuna wengine huwa wanapenda kuweka mpangilio kwa kupitia alphabetical order. Fiston Mayele, nafikiri F ni kama nania 7 hivi katika alphabetical order. Okay. Lakini Ranga inaweza ikawa chini kule,
Na ana goli 5.
Naye ana goli 5. Ndio maana ukimuita ukisema Mayele pekee ndo anaongoza, hapana, wale wote wametai wana 5-5. Sasa kumpa nani anaongoza nani, ndio maana nilikuwa narudi labda umeangalia alphabetical order. Lakini niseme wote ni washambuliaji wazuri, wanajua kutumia nafasi walizonazo, wanazozipata kwenye timu, wanaweza kutumia nafasi wanazozipata, na hata hivyo baada ya kuwa wanafunga mara kwa mara, timu zimekuwa addressed, wao wawe wafungaji wao, halafu wengine wachukue tunasema kazi ya kipunda, kwenye kukaba, kwenye nini, hayo majukumu ya wengine, kwenye kumpa mfungaji wao ambao wanamwamini iwe ni jukumu jingine na yeye hawaangushi. Kwa hiyo niseme tutaona mechi ambayo ina wafungaji bora, kwa hiyo kila atakayepata nafasi anaweza kutumia nafasi hiyo.
Kwa nafasi ambazo zitapatikana, nani ambaye unampa magoli mengi au nani unampa nafasi ya kufunga kati ya wawili kutokana na jinsi ambavyo umeweza kuwazungumzia?
Naam.
Yes, kwanza nina imani kama kutakuwa na goli moja moja, very possible wote wawili kuwa wamehusika na hayo magoli kwa maana ya kufunga. Lakini advantage anao Mayele kwa sababu Mayele kama umechunguza Young Africans wanavyocheza, kuna pahala mwingine au huru kupewa pasi, lazima pasi ielekezewe kwa Mayele. Kwa hiyo timu inamwandaa Mayele kwenye ufungaji wao, na kwa domestic kwamba wanacheza hapa nyumbani anakuwa na advantage kubwa sana ya kuweza kupata goli kuscore. Kwa hiyo katika hao wawili kwa kesho au kwa mchezo unaofuata, Mayele ana nafasi sana kufunga.
Pengine kwa kumalizia, ni magoli mangapi mangapi ambayo yatapatikana kwa kila upande, nyumbani na hata ugenini? Najua ugenini tutazungumza, lakini tuanzie kuanzia leo.
Navyoangalia Young Africans uwezo wa kutoka juu ya goli mbili kwenye ushindi ni ngumu kwa hichi ambacho wamedeliver hapo. Ukiacha mchezo wao wa kwanza dhidi ya Zalan ambao ulikuwa na magoli mengi sana. Hapa mbele wamekwenda wana stack kwenye mbili, kwenye moja.
TP Mazembe
Nafikiri yes ndo alipata 3-1 kama na kumbukumbu nzuri, lakini nionavyo na ugumu basi magoli kwenye mchezo kama wa kesho yako chini ya mawili.
na kule.
Umesema mwenyewe tutazungumza kule na tusiende sana kwenye ubashiri wa kawaida usiwe na technical reason. Mimi nime technical reason hapa kwamba availability ya scoring kutoka Young Africans wanakugarantii goli moja mpaka mawili. Kwa wakati ule walimfunga Mazembe bao 3, lakini hujaona kwenda kwenye ile form ya kuweza kushinda goli 3. Kwa hiyo almost itakuwa humo, lakini kupa goli moja au mawili ni kitu ambacho kama given vile ndani ya Young Africans.
Naam, asante sana. Huyo ni kocha Lukinja Tigana ambaye nilikuwa nazungumza naye akizungumzia kuelekea katika mchezo ambao utapigwa hapo kesho katika dimba la Mkapa, na kikubwa zaidi Yanga wako nyumbani, na mara baada ya kutoka hapa wataelekea South Africa kukutana tena na timu hiyo ya Marumo Gallants kutoka hapo Afrika Kusini. Ni timu ambayo haina muda mrefu sana kwenye ligi ya Afrika Kusini na ni mara kwanza inashiriki mashindano ya kimataifa kwa maana ya Confederation Cup, lakini ni timu ambayo imejipambanua kwamba inapambana sana kwenye mashindano hayo, ingawaje kwenye ligi ipo mkiani. Baadhi ya timu ambazo ziko mkiani kwenye ligi hii ya South Africa, basi Marumo Gallants pia ni miongoni mwao, lakini kwenye timu kwenye mashindano ya kimataifa Marumo inafanya vizuri na ipo kwenye hatua ya nusu fainali. Kama itafanikiwa basi itaingia fainali, na imeweza kuitoa timu kubwa sana ya Pyramids kutoka pale nchini Misri. Na kikubwa zaidi ni kusubiri nini ambacho kitatokea mara baada ya mchezo. Lakini kwenye uwanja wa nyumbani kwa maana Afrika Kusini hakuna mchezo wote ambao Marumo Gallants wameweza kupoteza. Jina langu naitwa Lugano Israel.